Na walimu na mtume na manabii kama vile nyuso zao zinameremeta jamani. Haleluya. Okay, nakukaribisha sana. Kongamano itafanyika katika ukumbi wa masista pale Kibo Complex karibu na tawi la Yanga. Tunakukaribisha sana wewe mzazi, mlezi, mwalimu, mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, watumishi wote kwa ujumla, tunawakaribisha jamani, mje kwenye hiyo kongamano. Usipange kukosa, ni kongamano kubwa sana la kimataifa la kuibua vipaji vya watoto wadogo. Siku hiyo Mungu atafanya maajabu. Hebu tusikie Eminata anapozungumza maneno machache. Karibu Eminata.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nina machache ya kusema kuwa kuna wahubiri wakubwa hapa, kuna miujiza mingi itatendeka. Ukija na ugonjwa wako amini, utatoka ukiwa mzima, na ukiwa na imani lazima kile unachokiamini kitatendeka. Amen.
Amen. Umesikia hivyo? Kwamba siku hiyo miujiza itatendeka, ishara, maajabu, miujiza, udhihirisho vitaambatana na watumishi wa Mungu. Wapakwa mafuta wapo, Bwana ameshawapaka mafuta kuhakikisha wanakuhudumia. Kama hujawahi kuona Mungu anafanya kazi na watoto, siku hiyo utaona miujiza mikubwa, utaona cheche zikiwaka. Nakwambia usipange kukosa. Nani mwingine tena? Perusi, hebu tuambie, wanatazamia kitu kutoka kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia mimi nikujulisha kutakuwa na mambo mengi. Kutakuwa na kushindana kuibua vipaji vya watoto, kutaambatana na uzinduzi wa nyimbo za kwaya, albamu ijulikanayo Odi Odi.
Wow, wow, wow. Kwamba albamu inajulikana Hodi Hodi, tunaingia Injili imefaa.
Tunawafikia.
Usikose, usikose. Tunakukaribisha, tunasema karibuni Karibuni siku ya kongamano.
Sana. Sana.
Mungu awabariki. Usisahau ni Desemba 22, 2024 pale Kibo Complex katika ukumbi wa masista, ni karibu na tawi la Yanga, barabara ya Bagamoyo. Kama unatoka Mwenge shuka Kibo, kama unatoka Bagamoyo shuka Kibo, au kama unaingia Nyuki, ni nyuma ya Nyuki tu, nyuma ya kituo cha Nyuki hapo hapo. Ukiuliza tu ukumbi wa masista uko wapi, atakwambia ule pale, unazunguka tu naingia. Karibuni sana, kutakuwa na timu kubwa, lakini kutakuwa na chakula kwa wale watakaowahi kuanzia saa 7. Ukiwahi saa 7 utakuta chakula, lakini saa 8 ndio tunaanza. Ukikuta tumeanza, basi chakula mlango utakuwa umefungwa, usikose. Ni mimi mtumishi wa Mungu Daktari, jina maarufu My Victory. God bless you.
Yesu asifiwe. Wapendwa mnaonisikiliza na mnaotufuatilia, hawa walioko mbele yenu ni wahubiri, wainjilisti, walimu. Tunakaribisha sana siku hiyo, watafanya matukio makubwa na Mungu atatumia. Asanteni sana kwa.